Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta akutana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati baada ya Raila Odinga kukutana na Chebukati wiki jana. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wafanya ziara ya mwisho ya kampeni ya urais Nairobi. Shughuli zaendelea katika ziwa Nakuru kuitafuta miili ya watu watano waliokuwa kwenye helikopta iliyozama siku mbili zilizopita. Na kasisi mmoja wa Kianglikana afungwa maisha baada ya kushtakiwa kwa kumnajisi mtoto wa umri wa miaka 7. Karibu kwa taarifa zetu. Mkutano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati umekamilika katika jumba la Harambee dakika chache zilizopita. Chebukati alikuwa ametoa wito kwa Rais Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga kukutana nao kujadili masuala yanayohusu uchaguzi. Kaimu Waziri wa Usalama na Masuala ya Ndani Daktari Fred Matiang'i amewahakikishia Wakenya kwamba maafisa wa usalama watahakikisha kuwa shughuli imefanyika kwa njia ya amani. Akizungumza katika taasisi ya mafunzo ya serikali, Matiang'i amesisitiza kuwa lazima uchaguzi ufanyike kulingana na ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Vile vile ametoa wito kwa Wakenya wote kuunga mkono IEBC kuandaa uchaguzi wa Alhamisi tarehe 26 katika siku mbili zijazo. Alikuwa ameandamana na Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet katika mkutano na wakuu wa usalama katika kaunti zote 47.
We, and when I say we, I mean all of us in the national security sector, owe it to our people to provide a safe and a secure environment to enable those who wish to vote to do so, to enjoy that right in a peaceful environment. And those who do not wish to vote are equally given the space to enjoy that right of their own privacy.
We all need order in this society, and good order. And those of us who do not wish to live in an orderly way, the law again allows us and gives us a way in which we will persuade them to live in an orderly way. But we are at a place we have not been to before. Passions are fairly strained in the country right now. Emotions are running high. We also have a responsibility as leaders to keep our country together. Let's do the best we can, use all the structures we have in place to bring about understanding and responsible behavior amongst our leaders, especially in the political class. Where you can, you have so many tools at your disposal. Your committees, one tool. The structures of administration across the board, chiefs, assistant chiefs, another tool. All the way to the village elders, all the way to the Nyumba Kumi. You have social groupings in your various areas of jurisdiction. Religious leaders, for example, respected community leaders. There are so many responsible people in our midst. Use all these efforts to bring about understanding and to bring about peace and ensure that our country remains completely peaceful as we go through the elections on Thursday.
Tukiachana na hayo ya uchaguzi, shughuli ya kuiopoa miili ya watu watano waliozama baada ya ndege aina ya helikopta kuanguka ndani ya ziwa Nakuru ingali inaendelea, huku ikidaiwa kuwa tayari miili miwili huenda imeopolewa kutoka majini. Mwanahabari wetu Victor Ogale anaungana nasi kutoka maeneo ya ziwa Victoria hivi sasa kupitia njia ya simu. Ogale, Tuambie kama unaweza kuhakikisha kuwa miili miwili imeweza kuopolewa kutoka ziwa Nakuru.
Mashirima, ni mwili mmoja ambao umepatikana, huku huo mwili wa pili ukiwa ni kipande cha mwili, sababu ni mwili kutoka kiunoni kwenda kichwani, au kwa lugha ya kimombo unaweza sema upper body au upper torso. Kwa hivyo si mwili mzima, kwa hivyo jinsia yake haingeweza kubainika ijulikane kama ni mwanamume au ni mwanamke, lakini mwili wa kwanza umebainika ni mwili wa mwanamume na tayari ushapelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya kibinafsi moja hapa mjini Nakuru. Na kando na hayo, shughuli hiyo inaendelea huku kwa vile kuna wale wapiga mbizi ambao waliingia majini, kuna kikosi kingine cha askari wa utawala wakishirikiana na wale wa askari wa porini wa KWS ambao walikuwa wanafanya walikuwa pita pita zao wanatembea kwenye fuo za bahari wakizunguka ziwa Nakuru, na wakaweza kupata baadhi ya mabaki ya mabati kama ilivyokuwa hapo siku ya Jumapili, pamoja na kiti cha mbele, huenda ikawa ni kiti cha rubani au kiti cha abiria ambaye anaketi kando ya rubani. Kwa hivyo kwa sasa ni hayo tu, ni huu mwili mmoja na kipande kingine cha mwili ambacho kimeweza kupatikana kati ya saa 4:30 na saa 6, lakini kufikia sasa bado wako mle ndani ya ziwa wanazidi kufanya au kutafuta mabaki ya miili hiyo, kando na pia kutafuta kama wataweza kupata ndege hiyo iliyopata kuanguka ndani ya ziwa Nakuru siku ya Jumamosi. Mashirima,
Naam, Ogale, umetaja kuwa kuna vikosi mbalimbali ambavyo vinaendeleza shughuli hiyo ya kutafuta miili ya watu ambao walizama. Labda unaweza kutueleza ni changamoto gani ambazo wanasema wanapitia haswa wakati huu ambapo tumeona imechukua muda mrefu kwa hata huo mwili mmoja kuweza kupatikana pamoja na kipande cha mwili mwingine.
Vile ziwa lilivyo, kuna upepo ikifika haswa baada ya saa 6, ikifika alasiri kuna upepo mwingi. Kwa hivyo mkondo ambao wanachukua maji huenda yanatoa, kama kwa vile tunaona kuna mabaki ya ndege ambayo yanaletwa, kuna vipande vya ndege ambavyo vinaletwa upande huu. Kwa hivyo wao kama wameenda ng'ambo ile nyingine, upepo unaleta vipande hivi upande huu mwingine, na ndiposa wanaona ni kama kana kwamba pale ambapo wanatafuta hawawezi kupata. La pili pia ni kuwa ziwa Nakuru huwezi ukalinganisha kama ziwa Victoria au vile bara Hindi au maziwa mengine kama Turkana, sababu hapa ndani kuna vitu, kwa vile kwa lugha ya Kimombo, kwa lugha ya sayansi huweza ukasema residue. Kuna vitu kule ndani, kuna miti ambayo ipo, kuna mawe. Kwa hivyo kwao pia kusonga wakiwa mle majini au hata juu ya maji inabidi wawe na umakinifu zaidi. Lakini kando na hayo pia kuna baadhi ya wapiga mbizi ambao pia wamejitolea, kwa hivyo wameongeza idadi ya wale ambao walikuwepo jana, na kwa sasa nikiangalia naona kuna boti 4 ambazo zimo ndani ya maji ikilinganishwa na jana ambapo boti zilikuwa 2. Kuna mwenyenye mmoja ambaye anamiliki hoteli hapa ndani ya ziwa Nakuru ambaye amejitolea akatoa boti lake ambalo pia linasaidia na liko na wapiga mbizi ambalo wanasaidiana na wale wapiga mbizi wa kijeshi kutoka Navy kuendeleza shughuli hiyo kwa ujumla. Mashirima,
Pia kuna wawakilishi wote wa familia ambao wamekuwepo, labda wameweza kutambua mwili huo ni wa nani kati ya wale watano waliozama na ndege hiyo?
hapo kidogo kumekuwa na ugumu kidogo, sababu hata mwili huo ulipotolewa ni kama watu wengi hawakuona ama hawakujua. Tulipata tu kujua kama ushaondoka, sababu kuna, kumbuka ni bahari na fuo ni nyingi, fuo ni kubwa. Kwa hivyo hawakuleta kule ambapo kuna hema ya Msalaba Mwekundu. Kisa na maana waliona kamera ziko pale, waandishi wa habari wako pale, kwa hivyo hawakutaka tujue. Hadi kufikia sasa pia kupata taarifa, ukizungumza na wale maafisa ambao wanahusika hawataki kuzungumza nasi, wanatukwepa. Kwa hivyo pia sisi inabidi tumakinike zaidi, tutumie wale afisa ambao si wa ngazi za juu, wale wadogo wao ambao wameweza kutusaidia na wamepata kutujuza mawili matatu kuhusu operesheni ambayo inaendelea hapa na shughuli hizi zote za kutafuta miili hiyo. Kwa hivyo miili hiyo wakati Na ikatolewa, hatukupata kuona. Kwa hivyo tulipata kufuatilia hapo baadaye na tukapata kujua. Kwa hivyo kuna ugumu katika kupata taarifa hapa kinyume na ilivyokuwa siku ya Jumamosi na pia jana. Mashirima.
Naam, asante sana Victor Ogale akiwa huko Nakuru akiwa anazidi kufuatilia ile shughuli ya kuopoa miili ya watu waliozama siku ya Jumamosi baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kupata matatizo na kuzama katika Ziwa Victoria. Tutazidi kukuarifu mengi kuhusiana na kisa hicho na jinsi shughuli za uokozi zitakavyoendelea. Tukisalia katika kaunti ya Nakuru, kaunti hiyo imeendeleza shughuli ya uokoaji katika jengo la ghorofa 4 lililoporomoka hapo jana katika barabara ya Mburugishwa. Operesheni hiyo inayosimamiwa na kitengo cha kushughulikia majanga nchini pamoja na jeshi. Mwenyekiti wa kitengo hicho cha uokozi Pius Masai amesema kwamba hadi sasa hawana hakika ya idadi ya watu waliofunikwa na vifusi na watajua iwapo wataviondoa vifusi vyote.
Ascertain whether there are some people covered inside the debris, but it will only be confirmed after removing the debris from the roadside and part of the building. Otherwise, so far, we have no any report from the police or from anyone, from the caretaker, giving us names of any person missing.
Kwingineko, mabalozi wa mataifa 20 wamezungumzia siasa za taifa la Kenya ambapo wamesisitiza haja ya amani Kenya inapokaribia marudio ya uchaguzi siku ya Alhamisi. Mabalozi hao miongoni mwao wale wa Marekani na wa Uingereza Robert Godec na Nikki Haley pia wameshtumu visa vya utovu wa usalama humu nchini.
We believe it's essential that police supervisors and officers who commit wrongdoing be prosecuted and punished. Similarly, while demonstrators have a right to have their voice heard, they must do so peacefully and with full respect for others' welfare and property. Attacks on the IEBC staff must stop. No one is obliged to stand for office or to vote if they do not wish to. But no one should use violence or intimidation to disrupt the right of others to vote or to participate.
If you look at what Mr. Chebukati said in his statement of last week, the main issues that he's raising are issues that politicians can fix. So he's saying, I worry about this election because people are attacking my staff when they're trying to organize training courses. I've got people trying to do their jobs as public servants and they're being intimidated and they can't come to work in certain parts of the country. He's saying political parties are reaching into my commission and trying to push us in different directions, and that's not acceptable because we're independent. These are problems that politicians can fix, and they can be fixed quickly.
Viongozi wa siasa katika kaunti ya Machakos wamesisitiza kuwa watafanya kampeni ya nyumba hadi nyumba kuwahamasisha wakazi dhidi ya kushiriki marudio ya kura za urais baadaye wiki hii. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo Francis Ngunga, wamesema kuwa kura zitakazopigwa Alhamisi ni za chama cha Jubilee. Miongoni mwa waliokuwepo katika kikao hicho ni wanahabari na aliyekuwa mgombea wa ugavana Wavinya Ndeti na aliyekuwa mgombea mwenza wake Peter Mathuki.
And so it has always been our call as NASA to ask the two sides of the divide to come and talk. It is only through talking that we can move out the country from the mess that we are in. And so as a community, we are declaring the 26th a family day, where family members are going to get to engage. Realize here we have plenty of rains. We are asking our members to go and engage in their shambas. Those of us who live in towns, we are also asking them not to travel. We cannot be able, as well as leaders, to guarantee any security on the 26th of October. So the request that we are having, let our communities stay wherever they are, indoors on the 26th, and let there not be movement.
Kwingineko, viongozi katika kaunti ya Nyeri wamemhakikishia Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuwa watajitokeza kwa wingi na wakazi wa Nyeri kupiga na kulinda kura ifikapo siku ya Alhamisi katika marudio ya kura za urais. Viongozi hao walikuwa wakizungumza huko Othaya walipokutana na wanawake kutoka kaunti hiyo ya Nyeri. Baadhi ya waliohudhuria ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya Nicholas Nam, sio hivi sasa hayuko katika wizara hiyo, lakini bado ni katibu Nicholas Muragori na naibu gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi.
Hawa mama wote hawa ni jeshi ya Uhuru Kenyatta, ni kweli? Hebu simameni tupige salute. Viva wamama, viva! Viva Uhuru, viva! Viva Margaret Kenyatta, viva! Viva Ruto, viva!
Sisi tulikuwa tumeshinda na tunajua next week, this coming week, bado tutakuwa na ushindi mkubwa sana.
Hawa wananchi watapiga kura, na sisi kama viongozi kazi yetu ni kuchunga kura ya Uhuru Kenyatta. Mulipiga kura tukawachilia ikaibiwa. Wakati huu tukiongozwa na Deputy President, kazi yetu ni kuangalia form 34A kuona iko sawasawa, kuangalia 34B kuona iko sawasawa, uchaguzi wetu usiibiwe tena.
Hata huko Vihiga nilikuwa huko na watu wakasema atapiga kura, watu wa Turkana wote wakasema atapiga kura. Sasa mimi nashindwa hii kitendawili.
Naam, tukisonga mbele, mbunge wa kuteuliwa anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu David Ole Sankok amesisitiza kudumishwa kwa amani katika marudio ya uchaguzi. Sankok amesema kwamba idadi kubwa ya watu wanaoishi na ulemavu ndio wanaoathirika zaidi wakati kunapokuwa na ghasia. Sankok amesema kuwa zaidi ya watu 850 walipata majeraha na wengine kupata ulemavu wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Huyu mtu wa Citizen tunaenda wapi? Ile alikuwa kuja. Wakishajitokeza wahakikishe ya kwamba wanadumisha amani. Wakati ambao kuna maandamano, watu ambao wanaumia ni watu walemavu. Wengine wanavunjwa mkono, wengine wanavunjwa mguu, wanaingia katika hii club yetu. Na hii club yetu sisi hatutaki wateja. It is the only club in the world that is full. Because tukipata wateja, ile benefit kidogo yenye tulikuwa nayo, yenye tumepatiwa na serikali yetu tukufu, inaanza kupungua. Sisi katika nchi yetu ya Kenya hatulipi ushuru, tuna import vehicle duty free. Sisi pia tuko na 300 million ambayo iko kwa National Government Affirmative Action Fund. Tuko na 2 billion kwa National Council for Persons with Disability. Tuko na 4 billion kwa kufanya kandarasi na serikali. Sasa watu wakiongezea kuwa walemavu, si hiyo share inapungua? Kwa sababu sasa tutakuwa wengi, tunataka sisi wenyewe peke yetu, wale ambao tulivunjika zamani.
Kasisi mmoja mwenye umri wa miaka 38 amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na kosa la kumnajisi msichana wa umri wa miaka 7. Kasisi huyu wa Kianglikana kwa jina Elijah Gichangi alihukumiwa na hakimu mkuu Samuel Mutai baada ya ushahidi kuonyesha kwamba alikifanya kitendo hicho. Gichangi ambaye ni msimamizi wa kanisa la ACK la Kagari alishtakiwa kwa kumnajisi mtoto huyu ambaye pia ni mpwa wake. Kufuatia kitendo hicho, wakati wa Aprili tarehe 19 katika mtaa wa Spring Valley kulikofanyika kitendo hicho, waliiteketeza nyumba yake kwa hasira baada ya kuachiliwa kwake kwa dhamana.
Kubeba miezi 9, alafu mimi kama ningeasiriwa yeye ningemfanyia kitendo. Na vile amefanya makosa, yeye ni mpiri wa neno, sasa hata ameharibia wahubiri wao wengine. Mimi nimekasirika sana.
Mimi ni kushangaa, kusikia tu Gichangi nimekuja nimeona kweli ni huyu.
Kisangi mimi namjua kabisa, sikuwekelea na mimi nimekubali kwa kulingana vile hiyo katoto kalisema. Hiyo maneno ni ya ukweli.
Utata unaohusu kulipwa fidia katika kipande kimoja cha ardhi katika kanisa la Methodist na serikali ya kaunti ya Mombasa unaonekana kutokota baada ya kanisa hilo kutoa makataa kwa serikali ya kaunti watoe kipande cha ardhi mbadala, la sivyo waendeleze ujenzi katika kipande hicho cha ardhi walichokubaliana wasijenge.
It has taken some time because we want to construct the church so that people can worship there. But it has taken a long, long time to move, to shift to the new site. So we are telling them that we are giving them from now till January. By January, if you not have found a solution to us shifting to the new site, then we'll construct where we are currently. We'll continue with the construction so that people can worship God where we are, so that the work of God can continue.
Turejelee masuala ya siasa sasa, ambapo kinara wa NASA Raila Odinga amekuwa katika maeneo ya Kisii ambapo amewarai wananchi katika kaunti hiyo kutojitokeza kupiga kura ifikapo siku ya Alhamisi.
Kuandika kura Form 34B, 4A na 4C, anaitwa Al Ghurair wa kule Dubai. Sema hiyo kampuni itolewe, isipewe kandarasi tena. Pili, kuna kampuni moja ambayo ilikuwa inarusha matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye vituo ya kupiga kura na vijana, kimya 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 kimya, kutoa pale na kurusha hadi kwa sava. Hiyo kampuni inaitwa Safran Morpho ya Ufaransa. Tuligundua ya kwamba hiyo kampuni walikuwa inashirikiana na kampuni ya Safaricom na Airtel na Telkom Kenya, na walikuwa wanatoa matokeo kutoka kwa kituo ya kupiga kura, lakini wapeleki constituency au huko upande ya kule Bomas of Kenya. Walikuwa wanarusha moja kwa moja mpaka kule Ufaransa, na inakaa kule Ufaransa. Na hata ukiuliza mkurugenzi wa Safaricom atakwambia hiyo walipeleka Ufaransa, lakini haikurudi hapa Kenya. Sasa ujiulize, kama haikurudi Kenya, walikuwa wanajumlisha nini kule Bomas of Kenya? Walikuwa na hesabu gani nini kule Bomas of Kenya? Sasa tulisema hiyo kampuni vile vile ilikataa kutii amri ya mahakama ya Maraga. Maana yake mahakama iliamua wafungue sava. Maana yake matokeo yote inaingia ndani ya sava, sio? Walikataa kufungua sava. Wanasema oh, walikuwa bado wanalala kule Ulaya. Wanalala. Wanalala. Ati sava inaweza kulala? Hiyo ni kama wewe uko na Visa card, iwe ni ya Barclays Bank au iwe na KCB Visa card, uende naye kwa supermarket kununua vitu, alafu saa ile unalipa, unaambia kwamba makao makuu ya Visa card inalala. Inawezekana? Na hiyo wakili ambaye amesema kama Paul Muite anasema mbele ya mahakama, walikataa, lakini walipeana ile logs na yale makaratasi walitoa ndani ya hiyo saba, wakapatia vijana wetu ambao ni wataalam ya Oracle system. Vijana wetu walipochukua ile makaratasi wakakagua.
Naam, tukisalia na masuala ya siasa moja kwa moja tunakupeleka hadi katika kaunti ya Laikipia ambapo viongozi wa chama cha Jubilee wanakutana na wanawake katika ile shughuli ya kuwarai wananchi kujitokeza kwa wingi kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta. Hivi sasa ni mwakilishi wa kike kutoka kaunti hiyo ambaye anafahamika kama Waruguru.
Na ya wamama na ya wazee, Uhuru Muigai Kenyatta to the State House. Si namna hiyo?
Nataka kuletea nyinyi gavana wetu ambaye ni baba yetu. Unajua gavana, tulia hapo. Mama mzuri anakuanga na bwana mmoja, si ni ukweli? Mutumia ũrĩa mwega biũ arĩ mũthuri kĩ ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa Pastor Papesho augaga mũtumia kĩrĩa nĩguo. Lakini njamba njega ndĩkĩriai ati ile mwanaume mzuri anafanya nini? Unajua hawa wamama wote gavana, hawa unaona hapa wanakuita baba, wanataka maji, wanataka free ECD education, wanataka university na wanataka utupatie mwelekeo kama mzee. Tusimame kwa miguu yetu. Wapi, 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 wapi? Hey, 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 hey. Aya, weka mkono hapa. Hey, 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 hey. Viva Jubilee, viva!
Brigade at ease. Haya, kaeni chini. Asanteni sana. Senator wa Laikipia Bwana John Kinyua, Women Rep wa Laikipia Mheshimiwa Cate Waruguru, First Lady wa Laikipia na Vice President wa East Africa Law Society Maria Mbene, kampigieni makofi. Mulijua hiyo? Haya. Madam Peris Mwaniki, mpigieni makofi tafadhali. Mheshimiwa Sarah Korere, mbunge la Laikipia North. Mheshimiwa Zamzam, Mheshimiwa Mary, viongozi wote, hamjambo? Soba. Eserian Pogin, Chamige, Karam, Murie.
Naam, ni mkutano ambao unaendelea katika kaunti ya Laikipia. Hivi sasa napumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi hivi punde. Usiondoke.
This is KTN News.